Ni kweli hilo la kulala pamoja kwenye nyumba ya wageni nakiri. Nalikiri kabisa kwamba nilimpigia simu tukawa tumezungumza, lakini la kusema kwamba nilitumia nguvu, nilimlazimisha, hilo nalikanusha. Hapana, tulikutana ofisini, tukawa tumeongea. Tulianza tukaongea kwenye simu, tukawa tumekubaliana, tukapanga na eneo la kukutana. Basi tukawa tumefanya mambo yetu, lakini sikumlazimisha. Tulikaa tukapatana kabisa, tukaweka miadi. Sikumlazimisha mimi wala sikumbaka. Mheshimiwa Hakimu, naomba unisamehe. Nakiri kweli nilikosea kwa hilo, lakini sikutumia nguvu. Nisamehe sana jamani, Mheshimiwa Hakimu. Hapa nilipo sina hata familia, sina hata mke, ni kijana mdogo sana.
Unasema kwamba mlikutana, ulimpigia simu, mlianza mkakutana ofisini, ukawa umemlaghai, ukamwambia kwamba achague moja, aidha aache kazi au afanye mapenzi na wewe, la sivyo utamfanyia kitu kibaya. Kwanza ulimtishia maisha baada ya kuwa amefichua uovu wako, ukawa umepanga pa kukutana naye, ambao ni nyumba kulala wageni. Tayari hapa ni matumizi mabaya ya ofisi, matumizi mabaya ya mamlaka, lakini pia huu ni unyanyasaji wa kingono ambao kila mara tunaupigia kelele hapa mahakamani na kwenye vyombo vya sheria. Sasa huone kwamba hili ni kosa kufanya mapenzi na mtu ambaye sio ridhaa yake, hakupanga kukutana na wewe, lakini kwa cheo chako, kwa vitisho vyako ukakutana naye kimwili. Ni kosa kisheria hili, unalitambua hilo?
Lakini pia Mheshimiwa Hakimu, naomba niseme kitu ambacho hajakizungumza hapa. Baada ya kufanya na mimi mapenzi kwa nguvu, akawa amenitishia, akaniambia endapo nitamwambia aliyekuwa mchumba wake Diana, nikimwambia kuhusu tukio hili ataniua. Ushahidi ninao hapa Mheshimiwa Hakimu. Alinitumia meseji, sijaifuta hadi leo hii, ninayo kwenye simu yangu mheshimiwa. Hicho kitu hajakizungumza kabisa. Alinitishia maisha, akasema nisisubutu kabisa kuongea, endapo nitaongea tu ataniua, ataniua. Ah, kumbe tena alikuwa ni mbakaji. Maskini kijana wa watu. Kwenye hii kesi sidhani kama atatoka salama. Ni kijana mstaarabu, ukiwa unaongea naye unajua ni mstaarabu. Kumbe tena alikuwa na tabia chafu hivyo. Namuonea huruma sana huyu kijana. Ni kijana mdogo. Shangazi, huyu muda wake umefika. Hapa duniani kila unachokifanya malipo yanaanzia hapa hapa. Acha tu tushuhudie kinachoendelea kabla 40 zetu hazijafika. Namuonea huruma sana Katunzi, maskini. Sina cha kumsaidia. Acha avune tu alichokipanda.
Haya, mna nusu saa kutulia niweze kutoa majibu na hukumu ya hii kesi.
Mimi kwa kweli hata sielewi. Sielewi ni kitu gani. Nimeongea naye tu kwa amani kabisa. Amefika hapo tukaanza kuongea, tukasalimiana vizuri. Tukaulizana habari za nyumbani, naye nikamuuliza pia. Basi nikawa nimemuuliza kwamba amefikia wapi kuhusu lile swala. Lakini baada ya kuwa ametafakari kwa sekunde chache, akaniambia kwamba ameona bora apumzike kazi. Akasema ameona aache kazi bila sababu yoyote ile. Kwa kweli Chiku, mimi sijaelewa kwamba ana lengo gani na sababu yake ni nini, ila ndio hivyo, ameamua kuacha kazi.
Baba ameacha kazi. Baba, mara mimi sikuelewi kabisa baba. Ataachaje kazi? Yaani mtu ghafla tu aache kazi? Hapana baba. Au utakuwa umemfukuza baba? Mimi sikuelewi, utakuwa tu umemfukuza wewe. Hawezi kuacha kazi from nowhere baba, hawezi. Kwa nini aache kazi lakini?
Baba, kuna kitu tu umekifanya. Baba niambie, mimi sikuelewi kabisa. Siwezi kukuelewa kwa hili. Kwa hiyo wewe umeona solution ni kuacha kazi. Kwa nini usingevumilia vumilia tu kidogo, angalau ukapotezea potezea? We huoni Teleza atajua yeye ndio sababu. Na kakako atakuelewaje sasa? Hata mamako watakufikiriaje? Si watasema umeacha kazi kwa sababu yangu? Watasema umenichagua mimi zaidi kuliko kazi. We huoni watakulaumu zaidi? Ina angalau hata ungezugazuga tu kakaa kidogo ndo kaacha. Azam, wewe unalionaje hili lakini?
Ni kweli wao watafikiria hivyo, watajua kwamba nimeacha kazi kisa ule ugomvi wako na Teleza. Lakini sio kweli, ile upande mwingine ni kweli. Kuna vitu vingi ambavyo havijui. Kuna unyanyasaji mwingi ambao kunaendelea baina yangu pale ofisini. Lakini kakangu niliwahi kumwambia kuna vitu vingine viko kwa bosi mwenyewe, wala sio Teleza tu. Nimeona ni ngumu sana kushindana na Teleza, kwa sababu Teleza ni mtu ambaye nimemkuta pale ofisini, ana mamlaka kuu kuliko mimi. Lakini pia hata bosi kuna kero zake ambazo ziko upande wangu. Unajua kwamba bosi alikuwa na binti yake. Yule binti yake pia alikuwa anahitaji nimuoe. Basi nilivyoonyesha kukataa, nikaona kama kuna tatizo kubwa sana. Nikaamua kukaa kimya. Nisingeweza kuendelea kubaki pale kazini ikiwa bosi hajaona kama nimemuoa binti yake.
Bosi? Kwa hiyo na bosi alikuwa anataka umuoe binti yake?
Ndiyo Diana, bosi wangu ambaye ni mzee Labani alikuwa anataka nimuoe binti yake, alikuwa anataka tuchumbiane. Hali ya kuwa binti yake mimi sijampenda hata kidogo. Hivi unadhani hata kama ni wewe, nawezaje kusurvive kwa namna hiyo, huku nachukiwa na Teleza ambaye ndo sekretari mkuu wa ofisi ile na ndo mwongozaji wa kila kitu pale ofisini, lakini huku navutana na bosi? Nadhani nisingeweza kusurvive tu. Ndio maana nimeamua nipumzike kazi. Lakini sio kwamba kazi sipendi, naipenda sana kazi, ila naamini nitapata kazi tu tena, kwa sababu kakaangu Nshemele hatakubali nikae bila kazi. Kakaangu ananipenda sana na anaheshimu maamuzi yangu pia. Iwapo atasikia hili, na uhakika atachukua hatua kali sana za kunitafutia kazi. Nimeamua niache kazi kwa moyo mmoja kabisa, wala sio kwa kulazimishwa na mtu, ili mradi niwaache watu wawe huru, nisiwakwaze watu. Ni hivyo tu Diana. Sio uende pale uwe kama mdoli, unaanza kuuliza umekaa kimya tu, au unakuna tikisa kichwa. Yaani ukishamaliza kuandika barua yako ya posa, sio kwamba umemaliza, hapana. Lazima ufuatishe na maneno mazuri mazuri. Kama utakwenda mwenyewe unaanza kumsifia, wewe ni mzuri, una muonekano mzuri, sijui kwa nini Rajabu alikuacha. Unajua nilikuwa nafikiria sana siku moja Rajabu akikuacha nije mapema sana. Basi ukimshawishi kwa hayo maneno, lazima ataanza kuhamasika. Lakini ikiwezekana unachukua namba yake ya simu, unakuwa unamjulia hali mara kwa mara, mara kwa mara, ili ajisikie amepata mwenzake wa kumfariji. Basi ukishakamilisha kila kitu na ukakubaliwa ukafunga na ndoa, tunakupa kiasi cha milioni 1, lakini tunakurudisha na pesa ya mahali uliotoa. Muhimu uende ukaseme shida yako, sio kwanza kujigeuza geuza, sawa? Sio, umenielewa vizuri?
Sawa, haya yote yako chini yangu. Mi najua nitafanyaje, lakini nilikuwa nataka niulize, inabidi tuweke maandishi tukubaliane, maana mi naweza nikakamilisha kila kitu, baadaye mkaja mkanigeuka. Mimi niwaambie kabisa, kama tusipoweka maandishi mi sintokubali. Inabidi tuweke maandishi tukubaliane kabisa, tumalize huu mchezo. Mimi uwezo wa kumposa yule ninao, masuala ya kuongea wala uwezo ukanifundisha wewe. Mi na maneno mengi, na ziada ya maneno kubwa sana ambayo haiwezi kaisha leo. Nitajua nitamwambiaje, yule ni mzee mwenzangu. Muhimu tuweke makubaliano au mnitangulizie kiasi cha fedha. Kama mnavyojua, barua ya posa lazima niweke ka kiasi kadogo mle ka pesa. Maana ile barua si unajua inaenda familia tajiri. Naweka ka kiasi ka pesa basi. Lakini na kuhusu mahali tena, vipi kama ataniambia mahali kubwa? Unajua anaweza akaniambia nitoe hata milioni 2 au 3. Mimi nitaitoa wapi? Na sina pesa hapa. Tukubaliane na hilo swala tuliweke sawa.
Nisikilize nikwambie, unajua yule mwanamke ni mcha Mungu sana.
Kwa hiyo swala la mahali najua hawezi akakwambia mahali kandamizi, lazima atakwambia mahali rahisi. Hivi unajua kwamba pia wanawake wanapokuwa umri wao umeenda sana, hata mahali zao huwa sio kubwa sana. Unajua mahali ya yule na mahali ya mjane havipishani. Mimi najua hata kama atakwambia pesa nyingi sana, atakuomba 500,000 tu au 200,000 tu. Sasa yule atakuomba milioni 2, milioni 3 kwa uzuri gani alionao? Yule kwanza inabidi utambue kwamba ni bibi, hana uzuri wowote ule, hana mvuto wowote ule. Kwa hiyo hawezi akakomba mahali kubwa kama unavyofikiria wewe. Wewe nenda kwanza ukaongee naye, kama atakwambia masuala ya mahali ndio utarudi tukubaliane sasa. Lakini mimi naamini masuala ya mahali haitowezekana kwamba akwambie mahali kubwa. Mambo mengine tuachie sisi. Wewe nenda ukaongee naye utimize lengo letu tulilokutuma, basi ni hivyo tu.
Sawa Bwana Juma, hilo halina tatizo. Mimi jioni hii ya leo naenda mapema sana, siwezi kupoteza muda juu ya hili, ila nilikuwa naomba kwamba mnipe kwanza angalau ka shilingi 50,000 kalesi mfukoni. Si unajua lazima mwanaume utembee na pesa. Unajua hapa sina kitu kabisa, nipe hata 50,000 angalau ya kuanzia maisha. Nimesikia sifa zako, unafanya kazi vizuri sana. Karibia kila kesi iliyozua gumzo hapa mjini umeibua wewe, umefichua uovu mkubwa sana. Na niseme kwamba ili swala la lecture limekuwa swala ambalo watu wengi sana wamevutiwa nalo. Watu wengi sana wametuma salamu za pongezi kwenye jeshi la polisi. Kwa kweli umetupa heshima ambayo ilikuwa imepotea muda mrefu sana. Niseme tu kwamba OCS unajitahidi sana. Kwa mamlaka yako nimeanza kufikiria kwamba ni washawishi viongozi wenzangu tuweze kuona kwamba tunawezaje kukuongezea cheo na tukupandishe kutoka hapa uende daraja lingine. Ila unafanya kazi nzuri sana. Watu wengi wamekuja hapa kwenye kituo cha polisi wameshindwa kubadilisha maendeleo kabisa, lakini umefanya kazi kubwa sana, kazi ya kusifiwa. Umeibua vitu vingi, umetetea wanyonge wengi, watu wanakupenda sana kwa sasa hapa. Na tulikuwa tunapanga tukuhamishie makao makuu, lakini watu wamekataa. Mkurugenzi kakataa, kasema ubakie hapa hapo ufanye kazi nzuri zaidi.
Nashukuru sana mkuu. Ni jambo jema kuona kwamba wakubwa wangu wa kazi mnaanza kuona kile ambacho nakifanya na mnakiunga mkono. Lakini pia niseme kwamba muendelee kuunga mkono jitihada zangu na juhudi zangu pia. Ila kwenye ile jambo siko peke yangu. Kwa ushirikiano wa wananchi na raia wema ndo nafanikisha yote haya. Ila niko kwenye wakati mgumu sana, maana napokea vitisho mbalimbali, vitisho vya kunitishia maisha au kuniachisha kazi kwa simu na namba ambazo hazijulikani namba gani. Ila hayo yote mimi sintojali. Madam niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, nitafanya kazi mpaka mwisho wa uhai wangu. Niliahidi kwamba nitalitumikia jeshi la polisi kwa uaminifu, nitalinda nchi yangu kwa uzalendo na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo na wajibu na jukumu la kufanya yote hayo. Nashukuru sana bwana mkurugenzi, nashukuru sana.
Baba, naomba unisamehe kwa haya yote. Wewe ni mkulima wangu, tena ni mkulima halali kabisa. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Ni kweli nilikuwa nimekosea sana. Ilifikia hatua nikawa siwezi kusikiliza hata wataalamu kwa sababu ya utashi wangu mdogo. Naweza nikasema tu kwamba kuanzia leo mimi nimewabariki, muishi kwa amani, muishi kwa mapenzi ya dhati na mpendane kwa ajili ya Mungu. Mimi nilipotokwa nilijikuta nakuwa na moyo wa ajabu, ila nimetambua kosa langu. Naomba nisamehe sana. Naomba tuwe familia moja, tuishi kwa mapenzi na upendo wa dhati. Nakuomba sana.
Kwa kweli mama, nimeshangaa mno. Yaani babangu alikuja amebadilika kabisa, akawa ameniambia, akanisimulia yote, akasema haikuwa akili yake, alikuwa anashinikizwa tu, lakini yeye haukuwa uamuzi wake. Basi tukawa tumeongea pale, akaniomba msamaha. Yaani mama, nilijisikia furaha, hakuna furaha niliyowahi kuipata kama hii jamani. Hebu fikiria, mzazi anamwomba mtoto wake msamaha. Mama, nilijisikia amani sana. Yaani natamani hapa baba aje nimwambie nampenda. Japo hiyo hiyo siku nilimwambia baba nakupenda sana. Yaani naona kama haitoshi. Yaani mama, hapa nina furaha sana jamani. Nawapenda sana wazazi wangu. Ndiyo maana nilikwambia binti yangu, ukiona upo kwenye haki, basi shikilia hapo hapo, shika hapo hapo.
Sisi tuna Mungu, wao walikuwa wanatumia tu ubishi wao. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Hakika nimefurahi sana hata mimi kusikia hivyo. Yaani kusikia mtu na baba yake wamekumbatiana, hiyo ni furaha tosha sana kwangu. Nyie wote ni familia yangu, kwa nini mimi nisifurahi jamani? Jessica mwanangu, nakupenda sana binti yangu. Nakupenda pia mamangu.